Leo moyo wangu ulitamani sana nianze na maombezi, maombi na maombezi. Lakini kila nikijaribu kuskip, naona Mungu bado ananishurutisha niweze kueleza kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hapo tutaingia kwenye maombezi, maombi na maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo kazi yangu mimi kuhani inakuwa ni kukufacilitate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe una nafasi kubwa sana leo katika maombi ambayo tunaenda kuomba siku hii ya leo. Amen. Wiki iliyopita nilizungumza na nilianza kwa mfano huu ambao na leo pia ninaurudia. Nilisema hivi, nilikuwa safarini njiani, halafu ghafla katika gari nikaandikiwa restricted performance. Na gari lilivyoandika restricted performance pale kwenye dashboard, gari ilikuwa spidi ndefu zaidi, maana hiyo gari ina spidi 220. Kwa hiyo ilikuwa ni spidi ndefu, sababu barabara yenyewe nayo ilikuwa inaruhusu. Gari ikashuka kutoka kwenye spidi ambayo tulikuwepo, ikarudi mpaka kwenye spidi 100. Na kila ukijaribu kukanyaga haiendi, inaandika tu pale restricted performance. Mafuta yako full tank, toka tunataka kujaza muda si mrefu. Promise niliyopewa na wanaouza gari kwenye kitabu nilichopewa kwamba ile gari inanisupport mimi kwenda spidi mpaka 220, lakini nikiwa njiani gari ikaandika restricted performance. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye taa ya check engine ikawaka. Na refer mfano wangu last week. Tulipokuja ku find out, tukaja kugundua engine oil ilikuwa iko lowest. Na engine oil ndio imebeba msingi wa gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyoko hapa unalo neno lako la ahadi, na hilo neno la ahadi Mungu ameliachilia kwa ajili yako. Biblia inasema ameikuza ahadi kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko jina lake. Maana yake palipo na ahadi ya Mungu kuna Mungu. Palipo na ahadi ya Mungu kuna Mungu. Narudia tena. Palipo na ahadi ya Mungu kuna Mungu. Kwa hiyo kama palipo na ahadi ya Mungu kuna Mungu, maana yake ni jukumu la Mungu kuhakikisha anatekeleza hiyo ahadi. Na Mungu anapoachilia ahadi, maana yake anahakikisha anaachilia sera ya kuhakikisha hiyo ahadi inatimilika. Nisome Zaburi 138 mstari wa 2.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 138 mstari wa 2. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote.
Rudia tena.
Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu.
Daudi anasema nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Neno nitalisujudu ni kipengele kinachohusisha ibada.
Kusujudu ni ibada.
Nitalishukuru jina lako
Nitalishukuru jina lako. Maana yake Daudi anasema ninapoingia kwenye ibada mimi nitalishukuru jina lako.
kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako,
Kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
kwa maana umeikuza ahadi yako.
Kwa maana umeikuza ahadi. Sababu yangu mimi kuishi, ninaamini kabisa ni kwa sababu ya neno la ahadi ambalo Mungu amenipa, ya kwamba nitakufanya kuwa kuhani na mtumishi wangu. Hilo ndio neno la ahadi ambalo Mungu ameliachilia. Kwa hiyo sababu ya mimi kuishi ni neno la ahadi. Kila mtu anaishi kwa sababu ya neno la ahadi. Lakini hauwezi ukalitenga neno la ahadi na ibada. Mungu anapofyatua neno la ahadi juu ya mtu, anahakikisha analifungamanisha hilo neno na ufalme wake. Na chochote ambacho Mungu anakifungamanisha na ufalme wake, maana yake iko kitu kinaingizwa katika msingi wa kiungu. Maombi ni hali yako wewe ya kupeleka cha kwako kinachokusumbua kwake. Lakini ibada ni yeye kujifungamanisha na anayeomba. Tunaona mpaka hapo? Don't mix, usichanganye maombi na ibada. Biblia haisemi moyo wa maombi huo kamwe hata upuuzia. Never. Biblia inasema moyo uliopondeka kamwe huo hata uzalau. Kwa nini hasemi moyo wenye maombi? Kwa sababu palipo na pondeko la moyo, palipo na pondeko la moyo, pana kufungamanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa kuna kitu kinatesa maisha ya watu leo, ni kujiona wao ni wacha Mungu au wanamtegemea Mungu, lakini vitu vyao they are under a certain restriction. Na unajiuliza, mbona namuomba huyu Mungu? Mbona namtafuta huyu Mungu? Mbona namsihi huyu Mungu? Lakini mbona hanijibu? Mungu anafanya kazi kwa sheria na kanuni. Haleluya. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 mstari wa 20.
mstari wa 20.
Ikawa Israel wote waliposikia ya kwamba Yeroboamu amerudi, wakapeleka watu wakamuita aje mkutanoni. Wakamfanya mfalme juu ya Israel wote. Wala hapakuwa na mtu aliyeshikamana na nyumba ya Daudi, ila kabila ya Yuda peke yake.
Mstari wa 21, endelea.
Hata Rehoboamu alipofika Yerusalemu, akakusanya nyumba yote ya Yuda pamoja na kabila la Benyamini, watu wateule 180,000 waliokuwa watu wa vita, ili wapigane na nyumba ya Israel, waurudishe ufalme tena kwa Rehoboamu mwana wa Sulemani. Lakini likaja neno la Mungu kwa Shemaya mtu wa Mungu kusema, mwambie Rehoboamu mwana wa Sulemani mfalme wa Yuda na jamaa yote ya Yuda na Benyamini na watu waliosalia ukisema, Bwana asema hivi, msiende wala msipigane na ndugu zenu wana wa Israel. Rudini kila mtu nyumbani kwake, kwa kuwa jambo hili limetoka kwangu. Basi wakalisikiliza neno la Bwana, wakarudi wakaenda zao sawasawa na neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, nilikwambia mwanzoni, anaheshimu neno lake la ahadi.
Mungu alimpa Daudi ahadi. Alimwambia Daudi, sitakunyima mtu atakayerithi kiti cha ufalme, wala sitaondoa kiti cha ufalme katika nyumba yako. Hii ahadi ni Mungu aliitoa kwa Daudi. Daudi akaishi, akawajibikia kwa kutekeleza majukumu mpaka Daudi anakufa. Mpaka Daudi anakufa hakuwa amemkorofisha Mungu kwa habari ya lile neno la ahadi. Kumbuka kile kiti kimewekwa kwa ajili ya familia ya Daudi, yeye na nyumba yake. Mpaka anakufa kiti cha ahadi bado kipo, ufalme bado upo. Na Daudi alipokuwa mzee kabla hajakata roho, nafasi ile kuna mtu anaitwa Adonai. Huyu aliiba position. Nataka kuonyesha nguvu ya neno la ahadi. Aliiba nafasi ya kiti cha ufalme, akaenda akajitangaza kuwa yeye ndio mfalme. Alafu ripoti ikaenda kwa Bathsheba. Bathsheba akaenda akamwambia Daudi, unakumbuka mume wangu uliniambia Mungu amekuahidi ya kwamba ufalme hautaondoka, na uliniambia Suleiman ndio ataketi kwenye iko kiti. Maandiko yanasema Daudi alikuwa ni mzee sana. Daudi alikuwa ni mzee sana. Ili apate joto ilibidi atafutiwe mtu wa kumtengenezea nini? Joto. Pamoja na ule uzee, lakini neno la ahadi lilikuwa halijafa. Neno la ahadi lilikuwa halijaondoka. Maandiko yanasema Suleiman akaapishwa kuwa mfalme wa kukalia kiti kilichoachwa na Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Suleiman alipewa maelekezo kwa habari ya kiti, na katika maelekezo ambayo alipewa kwa habari ya kile kiti cha kifalme, kumbuka kiti kilikuwepo kwa sababu ya neno la ahadi. Katika maelekezo yote bado Daudi alimwambia hakikisha kiti akiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakikisha Suleiman neno la ahadi haliondoki. Suleiman akawa ni mtawala. Suleiman akawa mtawala mzuri sana. Suleiman alitokewa na Mungu 2 times. Suleiman ni kati ya waasisi wa kumuinulia Mungu ibada mahali pa juu. Napozungumza mahali pa juu, maana yake ni patakatifu patakatifu. Suleiman alikuwa haishi patakatifu. Suleiman alikuwa anafika kwenye uwanda wa nje, anapanda patakatifu, anafika paka patakatifu patakatifu. Maana yake Suleiman katika kumuinulia Mungu ibada alikuwa amefanikiwa. Na Mungu alimtokea Suleiman mara mbili. Suleiman, lile neno la ahadi lilimletea watu mbalimbali wakamfuata. Lile neno la ahadi lilitangaza habari zake.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Suleiman moyo wake ukaja kugeuzwa. Kilichokuwa kinatafutwa katika maisha ya Suleiman haikuwa Suleiman, ilikuwa ni kiti chenye neno la ahadi. Suleiman akaoa wanawake wenye miungu ya kigeni. Alipooa wanawake wenye miungu ya kigeni, Suleiman akafungua mlango wa mateso katika familia yake. Unajua, tunapozungumza Suleiman, hatuzungumzi labda mtu ambaye alikuwa anamsikia Mungu kwa kumpapasa. Tunapozungumza kwa habari ya Suleiman, tunazungumza mtu ambaye alitengeneza mahali pa juu pa Mungu. Na siku zote the person, mtu mwenye spiritual ability ya kufika patakatifu patakatifu, si mtu wa kawaida. Si mtu wa kawaida. I'm telling you, kuna tofauti ya kumuinulia Mungu ibada ukaishia patakatifu, na kuna tofauti ya kumuinulia Mungu ibada ukaishia patakatifu patakatifu. Maana yake huyu mtu alikuwa amemuexperience Mungu, lakini pamoja alikuwa amemuexperience Mungu, kuna kitu kilikuwa kinatafutwa katika familia. Na ili iko kitu kiharibiwe katika familia, ni lazima moyo wa Suleiman uweze kugeuzwa. Suleiman anaoa wanawake kutoka Misri. Hawa wanawake wa Misri wanageuza moyo wa Suleiman. Wanapogeuza moyo wa Suleiman, wanapogeuza moyo wa Suleiman, Mungu anakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavokasirika, Mungu anavokasirika, anakumbuka liko neno la ahadi ambalo nililiachilia kwa Daudi kwa habari ya familia yake. Na nilipoliachilia neno la ahadi, sikuachilia tu neno la kawaida, ila ni neno ambalo lilitengeneza nafasi. Na hii nafasi ambayo imetengenezwa kupitia neno ni kuna kiti cha kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu anaweza akawa ameachilia neno kwenu kwamba hawa ninawapa kiti cha biashara. Na anapoweka kiti cha biashara, maanake kwa lugha ya kiti ni nafasi. Kiti ni nini? Nafasi. Maana yake ni lazima aweke founder, mwenyekiti wa iko kiti, ambaye akishaondoka yeye kuna warithi. Tofauti ya kiti ambacho Mungu alikiweka katika nyumba ya Daudi, aliweka kiti chenye ufalme, lakini ambacho ndani yake kuna ukuhani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alihakikisha anaweka kiti, lakini anaweka na upako wa kikuhani. Maana alijua kiti pasipo upako kuwepo, pasipo nguvu ya kiungu kuwepo kwenye kiti, hakuna kitakachoenda. Kwa hiyo wakati wanawake wa Misri, wake zake na Suleiman, wanageuza moyo wa Suleiman, kilichokuwa kinatafutwa si Suleiman, kilichokuwa kinatafutwa ni neno la ahadi. Kumbuka, mpaka muda huo neno la ahadi limesimamishwa na familia haina mateso mpaka muda huo. Lakini moyo ulipogeuzwa, Suleiman anajenga madhabahu ya miungu, anamsimamisha Mungu anaitwa Ashtoreti, sijui. Bwana Yesu asifiwe. Anapomsimamisha huyo Mungu, Maana yake Suleimani anachokifanya, anatengeneza msingi wa miungu ya kigeni. Kumbuka, Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kanuni mojawapo ni ipi? Msiabudu miungu, msiabudu miungu. Unajua wakati tuko mafundisho tunafundishwa hiyo sala, usiabudu miungu mingine. Kumbe Mungu anajua kuna familia ambazo watu washaye kuabudu Mungu akienda kinyume nyume namna hii. Kumbe Mungu anajua kuna familia ambazo kafara zimetolewa. Kumbe Mungu anajua. Ndio maana akatoa ile amri, akasema tusiabudu miungu mingine. Na Mungu anapotamka tusiabudu miungu mingine, maana yake Mungu anatetea maslahi yake ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Anatetea maslahi yake ya nini? Ya ibada. Suleiman anapoabudu miungu mingine, anaenda kinyume na kanuni na sheria. Maana yake Suleiman anatengeneza msingi ambao haukuwepo. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mungu anamwambia Suleiman, katika siku zako wewe utalala salama. Mungu anamwambia nani? Suleiman, katika siku zako wewe utalala salama, ila kwa watoto wako. Katika siku zako wewe utalala salama. Yaani kama akiandikiwa pale inaitwa rest in peace, eh? Wewe uta rest in peace salama, lakini watoto wako itakuwa ni rest in trouble. Yaani kuna watu walipaswa waandikiwe RI, rest in trouble. Hata hapa kuna watu wako wana survive in peace na kuna watu hapo wana survive in trouble. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haimaanishi tunaishi lakini in trouble. Biblia yangu inaniambia, naamini na ya kwako pia inakwambia, Suleiman anaambiwa wewe utalala salama, ila watoto wako umekwisha waingiza katika msingi mwingine. Alafu Mungu anamwambia nitaondoa ufalme katika mikono ya mtoto wako. Maana yake nitaondoa neno la ahadi lililobeba utoshelevu katika mikono ya watoto wako. Mungu anamwambia wewe, sina shida, ushatengeneza misingi, umeshanivuruga, lakini hawa watoto wako hawa ninawaondolea ufalme. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, babu yake alikuwa chief, ana masters 2 za maana kabisa, amesomea paka nje ya nchi. Yaani wao wakati wanakuwa, kwa kuwa babu yao alikuwa ni chief, paka wako darasa la 7 wanafungiwa kamba za viatu. Wanafungiwa kamba za nini? Na kwa miaka hiyo wao hawajasoma ile jua lile literemke mama, unapiga kwata pale. Huku na shati lako umenyosha, umeweka alama ya pasi nyuma. Hapana. Mimi nilikuwa timekeeper shule ya msingi. Na kilichonipa marks ya kuwa timekeeper, I was the best student kwenye kuvaa vizuri, smart. Is it right or not? Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo timekeeper lazima awe presentable. Lakini kingine, nilikuwa nachelewa shule. Kwa hiyo ili nipate favor ni lazima niwe nani? Lakini profit ya kuwa timekeeper, nilikuwa sibebi fagio la chelewa na kidumu cha maji. Ya nini yote hayo? Timekeeper utachafuka. Kuna siku Nikaona karibia nusu ya shule wameenda uwanja wa Taifa, wengine kushangaa airport. Nikaenda kwenye kengele. Tunatakiwa tutoke saa 7. Ilikuwa saa 6 kasoro. Nikapiga nge, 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 nge. Alipotoka mwalimu wa nidhamu akaniambia, John Sembatwa, umekiuka misingi ya shule. Nimekiuka nini? Nimekiuka nini? Misingi ya shule. Nilichezea bakora. Nilitandikwa. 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 Nikaambiwa umepewa saa ya shule. Nilikuwa na darasani ilikubwa hivi. Na mkononi una saa yako. Bado nilipigwa. Unapigwa unajikaza hivi lakini unasikia maumivu. Angalia, kwa kuwa nilikiuka misingi ya utaratibu niliopewa kwamba wanafunzi kengele ya kuondoka ni saa 7:40. Haijalishi nusu ya shule hawapo, lakini I have to follow the procedure and principle. Wakapendelea paka hapo. Kwa hiyo nikapata adhabu. Adhabu. Na kesho yake asubuhi mwalimu akaniambia, na kesho nitakupiga bakora 3 mbele ya wanafunzi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kesho yake asubuhi mstarini, atizi, attention, kushoto kulia, siweza kayumba nyie. Nikaanikwa pale, nilichezea bakora 3, sitazisahau. Yaani paka jina la huyo mwalimu mimi sitakuja kulisahau. Sasa unajikaza, usijue iko shule nzima pale. Unajikaza tu namna hii. Lakini darasani hapa kukalika. Angalia, nilikiuka nikapata nini? Nikapata nini? Kwa hiyo ugomvi wangu mimi haukuwa na mtu as an individual. Ugomvi wangu ulikuwa na kanuni zilizowekwa katika msingi wa shule. Suleiman anapokiuka, ugomvi wake unakuwa na Mungu. Watu wengi wanaomba sana, na hata tukikuuliza utatuambia ninachuchumilia. Zamani sisi tunasema nakaza mwendo, bado kidogo nitafika. Mko kwenye maombi ya mnyororo na wenzako, mnasema wapendwa, tukaze mwendo. Kwa mnaomba, Baba nakaza mwendo, bado kidogo nitafika. Baba nakaza mwendo, bado kidogo nitafika. Unakaza mwendo Januari, Februari, March, Aprili, May, June, mpaka Disemba. Unakaza, unakaza, unakaza. Na ukienda kuomba, you feel the anointing. Upako unausikia. Na ukienda kulala, unaoteshwa kabisa neno lako la ahadi. Ukifanya hivyo, baada ya muda haugeuki tena kuwa mtu wa ibada, unageuka kuwa mtu wa manunguniko. Huyu niliyekupa mfano alikuwa anavalishwa viatu. Baada ya baba yake yeye aliyelisi kiti cha kichifu nyumbani kwao kufa, siku baba amezikwa, waliporudi walisurvive kwa miezi 7. Baada ya hapo kila kitu kiliharibika. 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 Nakuja kumwombea, wanasema hatubabaishwi sisi na vyeti. Sasa simaanishi kwamba elimu sio nzuri, tukasome. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba elimu sio, elimu ni nzuri. Elimu ina mahali pake ambako ukikaa hivi unakula credit. Au unaniambiaje bwana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ina advantage yake. Lakini huyu vyeti vyake alivyo navyo havijawahi kusupport maisha yake. Namwombea, chanzo ni nini? Kuna misingi iliyowekwa. Kuna misingi iliyowekwa. Hapa najua naongea na watu ambao mmefunga paka mna vidonda vya tumbo. Mkikaza mwendo, mkichuchumilia, kutafuta matokeo. Na kuna saa ukikaa na watu wanakuambia ili jambo marehemu mama yako alikuwa anaomba masaa 5, 7, lakini hajawahi kupata upenyo. Kwa nini? Suleiman anafunga upenyo. Mungu anamwambia wewe ni baba yako alikutawaza kuwa mfalme na mheshimu Daudi. Maana yake Suleiman anapata hisani. Hisani kwa Kiswahili kizuri nini? Ndio Kiswahili. Sasa kueleweka. Anapata fadhili tuseme. Anapata fadhila. Suleiman anapata fadhila kwa sababu ya Daudi baba yake. Ufalme unaondoka. Angalia, Mungu anampointi mfanyakazi aliyekuwa ni mjakazi. Na huyu mjakazi hakutokea hata kwenye kabila 12 za Israel. Huyu mjakazi alitokea Misri. Mama yake aliitwa Seluya. Huyu mjakazi anatokewa na nabii. Nabii anamwambia Suleiman ashakorofisha, akifa ufalme unakuja kwako. Mungu akamwambia, naona nguo inakatwakatwa vipande vipande 10 vinakuja kwako, kasoro kipande kimoja cha Yuda kitaenda kwa mtoto wa Suleiman. Huyu mjakazi alikuwa anaitwa Yeroboamu. Mtoto wa Suleiman alikuwa anaitwa Rehoboamu. Huyu mjakazi anamkorofisha Suleiman. Suleiman akitaka amalize, anakimbia. Anarudi wapi? Misri. Anavyoenda Misri, siku Suleiman kipenga kinapolia, rest in peace, na yeye anatoka Misri, anarudi wapi? Anarudi Israel. Anakuja kujichanganya, anakuja kuungana na yale makabila 12 ya Israel. Alafu yeye ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Waswahili wanasema hivi, kuku mgeni akosi kamba wapi? Lakini huyu ile kamba inaondolewa wapi? Anarudi anaungana nao. Kwa nini anarudi anaungana nao? Kuna adhabu Mungu aliiachilia. Na hiyo adhabu ambayo Mungu aliiachilia, aliiachilia katika kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ushangae uko ofisini, anakuja mtu mgeni, anapandishwa cheo, kajikague. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae uko kwenye eneo la biashara, anakuja mtu mgeni kuanzisha biashara, biashara yake na take off. Siku zote Mungu anapoachilia adhabu, Mungu huhakikisha anaachilia utendaji wa hiyo adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya yule mzee kufa Suleiman, Rehoboam anafanyika kuwa mfalme. Alafu anaenda kwa wazee kupata ushauri. Kumbuka, pamoja ni mfalme, lakini bado ana operate under punishment. Pamoja ni mfalme, lakini bado kuna adhabu. Lakini hii adhabu chanzo chake ni wapi? Misingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, analo neno la ahadi, na Mungu alitamka neno la ahadi.
Lakini bado kuna adhabu. Kwa hiyo ugomvi wa Suleiman na familia yake haukuwa na nguvu za giza, ugomvi wao ulikuwa na Mungu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Unajua kuna watu hela zao zinachukuliwa na wageni. Mimi nimeombea mtu, hata mmoja ametoka kuniandikia message juzi, anatafuta appointment, yuko Morogoro Mvumero sio wapi, anataka kuja kuniona. Ameniambia haijawahi kutokea siku kwenye benki akakuta hela zake ziko sawa. Yaani bora tungesema ameweka nyumbani, ana kibubu, alafu labda kuna mtu amepasua nini? Kibubu. Ni benki. Benki. Nikakumbuka mimi nishaikuwaga na kibubu tena viwili. Sitasahau tena 31 Disemba. Najiandaa nikakeshe. Napasua vibubu, nakuta chenchi chenchi, no money. No money. No money. No money. Nikakumbuka mbona kuna siku niliweka 10,000? Mbona kuna siku niliweka laki? Na nikasema hii kibubu hizi ni sadaka yangu ya kwenda kukabidhi. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa namwadimaya sana sana. Nikasema hii nitaenda kwa mtumishi, nitaikabidhi kwake, amtamkie neno. Ninakuangua kwenye kibubu na hakijavunjwa mahali popote. Hapa nikajua nina shida mimi kwenye kuhifadhi hela. Nikagundua kumbe issue sio hela kuingia, kumbe kuna mgeni anayetembelea hela. Wangapi washakutana na hali kama hiyo? Ukiziweka inakuwaje?
Zinapotea, yani hujui zimeenda wapi.
Si ndio zinapotea? Tueleze na wewe tupate scenario. Wengine wanafikiri bado tunatunga. Mimi nakwambia ukweli. Mimi kushika hela nimepambana nyinyi. Unajua ukishika hela pia unakuwa mtu miongoni mwa watu. If you don't have money, hela. Hivi unafikiri wewe hela hata kwenye kikao cha kitongoji utaitwa? Hela. Chochote kile kinahitaji nini? Na Mungu anajua, ndio maana anasema mpenzi ubarikiwe katika mambo. Eti nini kinatokea kwako?
Mimi kwenye akaunti yangu nilikuta kuna misi kama milioni 5 kabisa, lakini hazionekani nani alizichukua.
Milioni 5 hazijaonekana zimechukuliwa. Au benki.
Sijajua kwa sababu walicheki wanatafuta mpaka leo hazijajulikana.
Ngoja niwaambie. Mimi nilikuwa na account fulani. Siku moja nikachukua zile nini naitwa ripoti ya fedha, bank statement. Nikampa mtu ananifanyia auditing. Akaja kugundua kuna hela hazipo. Mimi sikuwahi kugundua kamba hizo hela hazipo. Ndiko nikaanza kukimbizana na benki. Kimbizana na benki. Kimbizana na benki. Kimbizana na benki. Maana yake katika misingi ya nyumbani kwetu hela zilikuwa zinaruhusiwa kuja, lakini kuna wageni wanaozitembelea hizo hela. Yaani kuna watu ambao hawatoki wao jasho, lakini wana password, wana spiritual network. Nishai kumwombea mtu Morogoro. Nilishangaa, haya, huyu mama anapenda kumtolea Mungu sadaka sana. Kwa hiyo, na unajua mchungaji akaniambia, mtumishi, unajua una siku 3 tu. Na unaniambia hutaki kuona watu, una mambo yako private, lakini na kondoo wangu make sure unamuona. Mchungaji yeye mwenye nguvu, yeye amenialika, ndagoma. Asubuhi akaja kunichukua hotelini, nikaenda nikakutana na huyu mama. Ana kampuni 4. Akawa anaelezea. Na amekuja kweli na bahasha yake ya sadaka. Iko vizuri. Wakati naanza kumwombea, ndani yangu nikasikia waondoe wageni kwenye kazi ya mikono yake. Wageni wakasema siku zote huyu mama anajionaga anaweka sadaka madhabahuni, lakini siku zote zile sadaka waga tunazidivert, Haziendi kwenye madhabahu ya Mungu, zinaenda kwenye madhabahu ya misingi ya kwao, kwenye kichuguu. Nikamwita mchungaji, nikamwambia mchungaji, kuna cha kujifunza hapa, nimepata ufunuo wa jioni. Imagine, kwa nini adui anapata nguvu ya kudivert, ya kuhamisha? Ni kwa sababu ana uhalali kisheria, na aliyempa uhalali si mtu mwingine, ni Mungu. Wewe utaweza kumkemea Mungu? Eh? Na nilikuwa nishaanza kwa jina la Yesu, ikabidi tu ninyutoe Mungu katikati ya ghadhabu. Nirehemu mimi kwanza kwa kutokuwa na ufahamu. Cha pili, Mungu restore. Huyu Yeroboamu ni mgeni. Maandiko anasema Rehoboamu akakosea, akafuatisha ushauri wa vijana. Wazee walimwambia, ili uongoze, ondoa lile kongwa ambalo Suleiman baba yako alilitumia. Maana yake wazee wanamwambia, ili uongoze vizuri Israel, hakikisha unashughulika na msingi wa miungu ya kigeni ambayo baba yako aliweka, kwa sababu mateso haya hautaweza kuyakwepa. Yeye akawafuata vijana. Kama ni leo, labda aliwafuata modern born again Christian wanaosema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Njoo kwa Yesu, njoo uwe kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama. I'm telling you, utatusubiria Ubungo stendi mpaka siku ya unyakuo. Ikiwa kuna swali linalonitesa ni kwa nini wengi wamkimbiliao Mungu ndio vya kwao vinakufa? Kwa nini wengi wamkimbiliao Mungu ndio wanateseka? There is certain knowledge and understand concern reformation we miss. Wengi we count, wengi tunajihesabia haki sana pasipo kuitafuta haki kwenye ibada ya Mungu. Ndio maana kwenye born again churches au kwenye makusanyiko ya namna hii, watu ni kupeana accusation, sio kutafuta namna gani ya tuboreshe maisha, tujenge uhusiano wetu na Mungu. Ni accusation. Pastors accusation among themselves. Waimba kwaya, huyu kakosea staili, hii nyimbo haikufaa. Different stories. Lakini Mungu anachokitafuta ni reformation, ni matengenezo. Kwa sababu huyu Rehoboamu anaambiwa ondoa kongwa, fanya matengenezo na Mungu ili uongoze watu wako vizuri. Anawafuata modern people. Sijui walikuwa wananena kwa lugha, I don't know. Sijui ilikuwa ni kikundi cha fellowship, I don't know. Lakini akawaambia, kama baba yako aliweka kongwa hili, wewe ukawatandike na nge. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Leo hatuendi kukemea shetani. Leo tunaenda kuwa na ibada ya kurestore na kuondoa kilichofanyika kwenye misingi. Sasa namaliza sasa hivi. Rehoboamu na Yero, usichanganye. Yeroboamu ndio mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ukiteswa hapo utashangaa umenunua nguo yako mpya, mende anakuja kuila at the center ya hiyo nguo.
Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia na vituko wewe. Ukiishi chini ya adhabu, unashangaa umenunua nguo yako mpya, ndipo unainyosha inaungua kata. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwombea mtu, yaani paka anakuja kusafiri safari yake ya kwenda Uingereza kikazi, ilikuwa ni mapambano. Kwanza kila kipangiwa yeye anayepewa kupeleka majina kwa ajili ya kwenda kwenye visa, la kwake haliweki, anaweka mtu mwingine ambaye hata kwenye listi hakuwepo. Tukapambana. Siku ambayo amefanikiwa, amefika airport, wafanyakazi tusubiriane. Sasa kwenye kusubiriana kuna wale ambao ni makonko ndio wamezoea sana kusafiri. Hapo si wana watu. Wenzake wanakuja, anakuja kustuka, passport yake yenye visa na ticket amesahau nyumbani. Yuko airport kule nyumbani Bunjubi. Yaani ukinusa kidogo mkoa wa Pwani hapo. Akanipigia, mtumishi wa Mungu, naomba maombi. Nilipomsikiza nikamwambia hapa sio swala la maombi. Hapo unahitaji connection. Wanaofanya nini humo ndani? Nikamwambia hapo unahitaji connection. 1 hour and a half iko kule. Hapo ni connection. Na mpigie mke wako. Sasa kuna maombi gani hapo ya kurudisha? Vile vinaenda kwa time. Nikamwambia tuanze process kwanza, mtafute wife wako, ampe mtu wa bodaboda na hakikisha anamuombea mtu wa bodaboda. Hivi unajua hujawahi kwenda Uingereza, alafu ni safari ya kikazi, ushapewa per diem ya miezi 3, alafu uishie airport. Laana gani hiyo? Mama mke wake sasa naye yuko kazini, ampigie mtu. Maana kuna watu mnafichaga funguo za vyumbani siku na dhahabu. My point is this. Bahati nzuri mtu wa bodaboda aliifikisha. Bahati nzuri wakati anahamaka akapita mtu mmoja ambaye alishawahi kumsaidia zamani ada ya chuo kikuu. Kumbe yeye ndio manager. Akamwambia usijali, ngoja ije, kwa namna tutafanya. Wacha tu nikakusaidia kucheck in, lakini subiri nini hiyo. Kwa hiyo akaletewa akiwa kule juu, bado dakika 15 ikafika. Nini? Misingi. Sasa huyu muombe, nakemea, nakemea. Unaowakemea wanakushangaa, hey, huyu naye vipi? Yeroboamu anarudi baada ya Suleiman kufa. Bwana Yesu asifiwe. Anaporudi baada ya Suleiman kufa, maandiko anasema anapewa nafasi ya kuwa mfalme. Anapopewa nafasi ya kuwa mfalme, Rehoboam anakasirika. Anakusanya jeshi lake ili waende kumpiga nani? Yeroboamu, ili warudishe ule ufalme wa yale makabila yarudi wapi? Kwake. Anasahau ya kwamba misingi utangulia katika ardhi. Anasahau ya kwamba hakuna madhabahu yoyote kama hakuna misingi. Maandiko anasema nabii akaenda akamwambia, mnajisumbua, mnajisumbua. Liko neno ambalo kwa kinywa cha nabii lilitoka ya kwamba makabila hayo 10 yataenda kuwa chini ya mkono wa mtumwa aliyekuwa ni mjakazi katika nyumba yenu. Maana yake huyu mjakazi bora hata angekuwa ni mlinzi wa Suleiman. Huyu ni mjakazi ambaye sio alikuwa anafanya kazi laundry, kufua or whatever, alikuwa ni mjakazi. Tena asili yake sio wapi?
Ngoja nikupe mfano. Wewe uonagi kuna miji au mikoa? Okay, nalizevu mkoa mmoja. Nilishangaa kitu cha ajabu. Kwenye ule mkoa wageni, nafikiri ni Wahindi, waga wana ibada ya kutembea pekupeku kwenye mji mzima, huku wakiinua Mungu wao. Na ukiangalia uchumi wa ule mji wote uko mikononi mwa wageni. Mchungaji akaniambia, kanisa langu waga tuna utaratibu la kuzunguka. Nikamwambia mchungaji, napenda sana ni waunge, lakini safari ilikuwa ndefu, nimechoka, Mungu awatie nguvu. Nilikataa kwa sababu ninaendaje kupambana na misingi nisiyojua? Nilishtuka sana. Uchumi wote. Nikamwambia hebu nipeleke kwenye prime areas. Tukifika kwenye maeneo yote kuna barrier. Na inaandikwa kabisa huku ni for white people. Mtu akaniambia huku. Nikamwambia tuwaombe au walinzi. Walinzi kweli walitogomea. Mpaka uwe na pasi ya kupita kwenye huo mtaa. Wageni wanamiliki nini? Wanamiliki nini? Wanamiliki nini? Wanamiliki nini? Nilienda kwenye mji mwingine. Zamani nimefanya kama kazi ya misionari, kuzunguka, sio kuzurura, kuzunguka kufanya kazi ya Bwana. Maana kuzurura ni mtu ambaye hana mwelekeo. Kuzurura ni mtu ambaye hana nini? Nikiwa nimepata mwaliko usiku, namwambia Mungu, kesho ni siku yangu ya lala salama. Una nini Mungu cha kwenda kufungia? Ili siku nyingine wakumbuke yuko mtumishi wako aliyefanya kazi yako. Kesho yake nikiwa na ubiri, nimefundisha, baadaye flow ya mahubiri ikanijia, nikashika ardhi, nikasema you land of nchi hii, listen the word of God. Wakati nazungumza hivyo, kuna wakina mama kanisani, maana hiyo nchi divorce ni kama vile vizibo vya Pepsi vinafunguliwa kwenye Pepsi watu wanakunywa. Yaani watu kuoana mwezi kuachana kitu cha kawaida. Watu walikuwa wanaleta pale miguuni kwangu, wanaleta sadaka na zile barua zao, wengine za mashtaka ya mahakamani. Nilipomaliza ibada, mchungaji akaniambia, umefanya kitu kikubwa sana kwenye nchi hii. Wageni wanaokuja wakioa katika nchi yetu, ndoa zao ndio zinadumu, lakini sisi wenyeji kwa wenyeji. Akanambia hata mimi mchungaji, huyu ni mke wangu watatu. Akaniambia mpaka sasa hivi kuna dalili za kuachana kama zilizonipata na mke wangu wa kwanza. Once there is a foundation, uhalali unakuwepo. Wewe ushawahi kujiuliza hivi, kuna watu wazazi wetu wako hapa, wazazi wetu wao ndio walikuwa wanafanyika madaraja ya watu wengine. Yaani mtu yuko kijijini akitaka kuja Dar es Salaam kwanza maisha, anaambiwa ukimkuta fulani. Yaani kuna watu huku mpaka leo hampendagi wageni majumbani kwenu, kwa sababu wakati mnakuwa chumba kimoja mnabanana wageni. Alafu hao waliokaribishwa baada ya muda wao wanastawi, wao wanafanikiwa. Wewe baba yako na nyumba yake ile ile iliyopauliwa kwa mgongo wa tembo. Unajiuliza why? Alafu waliowainua hawamkumbuki. Sio kwamba hawataki kumkumbuka, misingi haiwaruhusu wamrudie, wamwambie asante. Mimi na rafiki yangu hana mzigo shekeli, lakini hajawahi kuagizia gari Japani. Akisikia kuna gari ya wizara fulani imepata ajali, anaenda ananunua, anatumia miezi 7 kulifufua. Yaani siku moja akamwambia chief, kwa level yako wewe na boda boda. Akanambia gari imenizimikia, kwa nimuita fundi aichukue. Nikajua misingi huyo. Kuna siku akanunua gari zuri, kumbe aliyemuuzia huyo Mwarabu hiyo gari alichanganyaga diesel. Anaenda kwao, hata Kibaha bado mashine ikazima. Misingi ikiamua kukuletea wageni, hauwezi kuishi maisha ambayo yako countable.
Yeroboamu anaongoza. Rehoboamu anataka kwenda kurudisha mali zake, anakutana na pingamizi. Watu wengi sana tunafanya maombi ya kurudisha vya kwetu, lakini kwa nini havirudi? Jamani, Mungu ni kiziwi kweli? Maandiko yanasema yeye sio mtu paka aseme uongo ukweli. Sasa kwa nini Mungu hakujibu? Misingi ikiwepo ina madai. Madai yakiwepo kwenye misingi, unafarakanishwa na njia zako za utoshelevu. Biblia inasema Yeroboamu anaongoza katika nchi ya ugenini. Rehoboamu anabaki na kabila la Yuda peke yake. Kwa mara ya kwanza katika historia, mfalme anaongoza watu wasiozidi 130 na kitu. Biblia yangu inasema wasiozidi 130 na kitu. Anawaongoza. Anajaribu kutengeneza jeshi. Kumbuka Yeroboamu ni mgeni, hata jeshi hana. Yeye amelisi jeshi la baba yake. Unaweza ukawa na jeshi la malaika wanakuzunguka. Malaika wanainama, unaimba nao na kusifu nani? Lakini still they cannot help you. Mimi nawaambia, ikiwa kuna kitu nachomwamini Mungu sana, ni Mungu anayeheshimu neno lake. Lakini ni Mungu anayefungwa na kanuni. Biblia yangu inaniambia, na mimi na ya kwako inakwambia, Yeroboamu anachukua makabila yote yanakuwa chini yake. Kwa mara ya kwanza mfalme anachukua kabila nyingi pasipo kumwaga damu. Na Rehoboamu, ili litimie neno, anamwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Alafu anarudi huku ili akakomboe kabila zote. Watu wengi tunapambana kukomboa, kurudisha, kukomboa, kurudisha, kukomboa, kurudisha. Okay, kwa sababu kuna neno la ahadi, wengine vinarudi 0.11, wengine vinarudi 0.002, wengine wanakuja kuishia the half, wengine wanakuja kuishia almost. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mimi na rafiki yangu ni pastor. Miaka hiyo huko kwenye dark season tumeinjilisha sana wote. Wote. Nilipogundua kuna ufunuo wa maombi ya rehema, nikampelekea. Nikamwambia ndugu yangu, mimi nimechoka. Nimechoka kutetea maslahi ya ufalme wa mbinguni na yenyewe hayanitetei. Kuna kitu hakiko sawa. Maombi ya rehema haya hapa. Akaniambia hapana, ukiokoka ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Siku alikuja kuniambia naomba kodi, nikamwambia ya kale. You know, we have the church ambao watu wengi wako kwenye prison of hope. Hakuna gereza baya kama gereza la matumaini. Unasema kesho, Mungu naye anasema kanuni yangu inanifunga. Kesho kutwa, Mungu naye anasema kanuni yangu ina. Okay, huyu hapa ametoa ushuhuda. Simama mwanangu. Huyu hapa. Simetoa ushuhuda leo. Hajaelezea vizuri, simama. Kuna siku nilisema walio kwenye darasa la utumishi waje saa 12, saa 11
Saa 12.
kwa ajili tuombe. Huyu katoka saa 12 nyumbani kwao. Kwa nini wenye mapanga wasimvamie? Wewe unaweza kufikiri walimvamia wakitaka hela. Hapana, wanataka wammalize. Nini? Amebeba ahadi, kwa sababu huyu ana neno la ahadi la Mungu la kumtumikia Mungu. Ili cheki sana na kunisumbua. Kwa sababu ana hilo. Saidieni wewe. Kwa sababu ana hilo. Yaani unaweza kukuta ule kanaye jirani na yeye ana shida kama ya kwako. Yaani uone kwenye maombi. Muulize mwenzangu, shida yako wapi katika ahadi? Kuna mahali nakupeleka. Leo tuna ibada ya kumpa Mungu machozi yetu ya rehema. I'm telling you. Sinaga mashaka na Mungu wa rehema kabisa.
Nikapigiwa simu na viongozi wao, akaniambia, baba, naomba tukamwone mwenzetu amepigwa na mapanga. Nikawa najiuliza kwenye moyo wangu, huyu anakuja kufanya kazi ya Mungu, kwa nini apigwe na mapanga barabarani? Kuna siku nikabakisha watendakazi wote, walikuwa karibia 100. Yaani ibada kama hii imeisha Jumapili, mimi nikabaki nao. Kuanzia saa 8 nilitoka hapa saa 12. Yaani ndio kama natembea pekupeku, niko hoi. Nakumbuka nilipomsogelea yeye, wakasema, wewe una kihelehele. Yaani mimi sina kihelehele. Kwa nini unawaombea sana hawa watenda kazi? Kwa nini unawapa sana maelekezo? Na tungemuua siku ile. Sasa unafikiri huyo soma na maombi huyo? Unafikiri ni mara ngapi anaenda mahali anapenda kiwanja anunue, anachukua udongo wake kwa imani, anabageni na yule anayemuuzia kiwanja, maana walokole tuna imani. Anakuja nacho, anaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, popote uliposema tumekanyaga tunamiliki. Alafu misingi inasema wewe umemiliki sana, ni kiwanja cha 20 kwa 10. Mimi nakwambia, kana mama zetu atakwambia, kuna wakina mama paka nyumba wanajenga ni ugomvi ndani. Yaani anapewa na matumizi anaficha. Sababu baba misingi ya kwao hairuhusu kujenga nyumba ya maana. Si ndio mama? Si ndio mama? Ngoja tusikize udongo wa siku nyingi.
Ndio.
Kwa nini? Mimi nimeombea mtu ambaye aliposema wacha nikajenge nyumbani kwetu, ndipo watoto wake wakiwa Malaysia wakaanza kuchanganyikiwa na akili wakiwa masomoni. Alioko Marekani akapata mzinga, gari ka light off, akakaa ICU miezi 3. Imagine Marekani mtu anakaa ICU miezi 3, angekuwa hapa kwetu. Kwa sababu kule ukishapata ajali hapo hapo watu hawaji kukushangaa, wanakupeleka wapi? Na alikuwa kwenye wrong journey. Sisi hapo unapata ajali wanakushangaa, waje vibaka, ana nini huyu? Angalia, ukikabidhiwa wageni, hata ukipata matatizo, wageni watatangulia kwanza kukunyoosha. Biblia inasema Yeroboamu anapewa kabila ngapi? Alafu Rehoboamu anakula kabila ngapi? Moja. Mimi nafahamu watu wengi wanaojiamini juu ya kesho yao, na wanafikaga kesho hakuna matokeo. Kwa nini hakuna matokeo? Watu wanajuhudi bwana. Watu wanaomba wewe. Watu wanaomba. Hakuna majibu. Biblia inasema Yeroboamu akaja kuombwa ruksa na wana wa Israel wakatoe nini? Sadaka. Yeroboamu akasema, hawa nikiwaruhusu waende kutoa sadaka kwa Mungu wao wa Israel, watamrudia Mungu wao, wataenda kwenye misingi yao. Maandiko anasema Yeroboamu na yeye anaenda anatengeneza miungu yake, anaenda kutoa sadaka katika ile miungu. Anapotoa sadaka katika ile miungu, anageuza mioyo ya watu wa kabila 10 kumsikiliza yeye, kumfuata yeye. Anageuza kabila 10 kuwa watumwa wake. Hawa watu hata wafanyaje? Kwanza misingi, angalia sida misingi iliyowekwa na Suleiman babu yao inakuja kuwaathiri wao. No, Suleiman nani? Baba yao. Inakuja kuwasili wao. Ona mateso ya familia hayo. Alafu anakuja kiongozi ambaye na yeye misingi hiyo hiyo inampelekea akatoe sadaka kwenye miungu ya kigeni. Anapotoa sadaka kwenye miungu ya kigeni, mioyo ya watu wote Inaelekea miungu ile ya kigeni, inaacha kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Rehoboamu ana kabila moja, Yeroboamu ana kabila 10. Na yeye katika kuwashikilia watu anasema hapana, hawa ili niwadhibiti vizuri, ninawaungamanisha na miungu mingine. Kwa hiyo hapa kuna watu ambao wanateswa na miungu ya kwao katika misingi, na wanateswa pia na misingi ya miungu ambayo wameenda huko kwa sababu ya adhabu. Mingapi hiyo? Mingapi hiyo? Mingapi hiyo? Lakini alichokuwa anakifanya, alikuwa anaweka giza kwenye mioyo yao. Anaweka giza kwenye mioyo yao. Leo kwa damu ya rehema, ngoja nikwambie, Biblia inasema, haya ni maombi ya Daudi, mimi nayapenda sana, Zaburi ya 51. Anasema, e Mungu ni rehemu. Sawa sawa na nini? Neno fadhili ni neema. Ili rehema iwepo, rehema ni huruma ya Mungu, neema ni fadhili za Mungu. Daudi anasema, ijapokuwa dhambi zetu zi nyekundu kuliko nini, lakini yeye atatuosha kwa hisopo. Katika mwezi huu wa tatu, unapoombea eneo lako lote la ahadi, iwe ni la uchumi au lolote, leo usikemee. Leo mlilie Mungu wako wa rehema. Kwa nini Mungu anataka rehema? Kwa sababu ni rehema peke yake iliyomsababisha Yesu akaiacha enzi akaja duniani. Ndio maana Yesu damu yake ilipomwagika ilienda kwenye nini? Ardhi. Kwa nini damu ilienda kwenye ardhi? Ushawahi kujiuliza kwa nini Yesu alilia mpaka jasho la damu lilimtoka? Yesu alichokuwa anakifanya pale, alikuwa anaacha alama katika ardhi ya urejesho wa moyo wa ibada.